Mtu, lakini ni habari njema Mheshimiwa Kikwete, nisamehe. Ni habari njema na ina utu kwako. Akaniambia hapo ulipo huko nani? Nikamwambia niko na mke wangu na nimekuweka loudspeaker nasikia. Akaniambia unataka kurudi lini Tanzania? Nikamwambia jana. Akaniambia subiri waseto, tutaendelea kuwasiliana. Wakati tunasubiri, mwenyekiti akapigwa ugaidi. Nilirudi nyuma mwenyekiti hatua 100,000. Nikakata tamaa kabisa. Nikasema bosi kapewa ugaidi, sisi vifaranga tunaenda kupewa nini? Tukaanza kumpigania mwenyekiti na mikutano na taasisi mbalimbali za kimataifa. Nikaenda Toronto, tukaanza kuorganize maandamano na wakina Liberatus hapa. Tukaanza kufanya vikao kwenye Clubhouse na Twitter. Baadaye tukasikia mwenyekiti ameachiwa. Siku ile tumemwona mwenyekiti Ikulu, nikasema sasa kuna siku nitaona wazazi wangu, sababu namjua mwenyekiti atakuwa ameanza kuongea mambo ya kurudi. Kesi zangu zikaanza kufutwa, zinafutwa, zinafutwa, zinafutwa. Baadaye nikamwambia mke wangu, ngoja nikasome ramani, ngoja twende wote. Nikamwambia subiri, tulia, acha wenge, subiri mimi nikasome ramani, nipake rangi nyumba, alafu nimshughulikie kwanza mama naye kidogo, nimuone kwanza ana pumzi ya kuvumilia ama hii ni aste aste tu hii. Sasa ndugu zangu, nimesema niwape kidogo, sio sana, kwa sababu mlitaka kujua kwa nini niliondoka. Niliondoka kwa sababu sikutaka kupuuza hizo nilipewa hizo taarifa na watu muhimu sana. Na taarifa hizo nilishawahi kupewa siku za nyuma. Na kuna kijana mmoja alituita Dodoma, mimi na mwenyekiti, akatuambia mkisikia tetesi Magufuli amesema anataka kufanya hivi, hiyo tetesi chukulieni serious. Mimi kuanzia siku hiyo Magufuli wamesema watakuua. Yana Ashumu ameshaniua, alafu naanza maombi ya kujifufua. Kabisa. Walinikosa Makuyuni hapa kuniua, wakaua mtu mwingine. Ndugu zangu, to retreat. Sikiliza, hao watu nawapelekea mziki mnene, wakipasha, wakiswazi na wakichugachuga. Wepesi hawa. Wepesi. Wepesi. Toka juzi nawaona wamesema maandamano ya Chadema hayatakuwepo, mama ana mkutano na mawaziri. Nasoma kwenye group. Nikamwambia tutamkaribisha mama aje kwenye mkutano. Na mimi nasema ndugu zangu, kabisa nasema, nilipokuwa natua na airport nimekuta watu wengi sana pale nje ya VIP. Alafu nje nikaambiwa hawa sio watu. Nilipoenda nje ya geti machozi yalinitoka. Wengi sana. Nikaambiwa mama amepita hapa amewapungia. Hebu angalia, katukanwa, kafezeshwa, nani kapata heshima? Si yeye. Kwamba amekuta kuna wanachama wa upinzani na viongozi wanamsubiri kiongozi aliyekuwa uhamishoni, kapita kapu boda boda. Wakati nyie mnanipokea kwa shangwe, mimi moyo wangu ulikuwa unahuzunika. Boda boda sio ajira, ni umaskini unaopitiliza. Hamwezi kuwa mnafanya biashara ya kukimbiza upepo, hamtafika miaka 50, mtakufa na limoja. Solution ya maisha ya bodaboda yenu haiwezi kuwa bodaboda. Bodaboda sio ajira. Unaona kabisa kuna mjinga anapita, anasema jamani, tukae na serikali vizuri, sisi bodaboda. Hiyo ni ajira ya laana, ikemeeni. Hamwezi kufanya ajira ya kukimbiza upepo shilingi 7,000 kwa siku. No man. Hapana. Na nyie mnaunda vikundi vya kurasimisha umaskini. Lazima muunde vikundi vya kujiondoa katika umaskini huo.
Mama zenu wanauza vitumbua, baba zenu wanauza mikaa, wake zenu wanapanga nyanya barabarani, alafu wewe uko bodaboda unaweka bendera ya Chama cha Mapinduzi, unakwenda kuonesha unaunga mkono chama, wakati ajira yako ni kufukuza upepo na mke wako ajira yake. Wote hawa hapa, wote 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 wamepita magereza. Heche kafungwa, Msigwa kafungwa, kila mtu hapa kapita magereza, kila mtu, kila mtu. Mimi nimefungwa, mimi nimeenda polisi labda zaidi ya mara 150 kabisa. Wote hao kwa nini wasiache? Kwa sababu wana wito. Arusha, oh, amen. Inshallah, riziki bado ukipata unashukuru, ukikosa unashukuru, ili mradi siku ipite. Acheni misemo hiyo ya kijinga inawafanya kuwa maskini. Eti nilikuwa naangalia YouTube, mnagaiwa majiko. Majiko. Nikafanya hivi. Hii ni Arusha, Arusha ile yangu ama kuna Arusha nyingine? Mimi hapa nimetoka Canada. Msimamo ni koma kamanda. Sije mkasema mheshimiwa tutampiga nyundo amekuja na madola. Mimi yani nikutafutie uhuru nipige unyoe na damu. No man. Tena hapa ni kwa vile tu hapa tumekaa vibaya. Tulikuwa tunachukua michango leo ya chama. Nakwambia. Jiko, unaga jiko, yani miaka 50, 60 ya uhuru, mke wako anapewa jiko la gesi. Baba nani? Yaani Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Yaani leo nimekutana na muujiza. Muujiza gani? Nimenunua ndege, ha? Jiko. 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 Jamani wananchi oye. Wananchi oye. CCM oye. Naomba tukutane, muunde vikundi vya kina mama, tuwape mikopo midogo midogo, maisha yenu yaboreke. Anakuja Ummy Mwalimu. Kikundi cha wamama 50 anawapa milioni 5. Alafu mnasoma risala. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hichi kitendo ulichokifanya wakina mama wa Kirikabii wana milioni 5 wa mama 50. Wote nyie hapa mna vikoba nyie. Mna madeni nyie. Nakwambia nyie wote mna madeni hapa. Tena kuna mama hapa na vikoba zaidi ya 10 hapa, roho Bwana ananiambia. Hapa hapa katikati mbele mbele. Huu maskini utaondolewa na chama mbadala, sio Chama cha Mapinduzi. Tunauondoaje? Katiba mpya hatutaipata kama nyie sio majasiri. Hicho nawahakikishia. Katiba bora hatutaipata kama nyie sio majasiri. Tunaipataje katiba bora? Mko tayari? Na sisi amsikiliza. People, naomba nimalizie. Taongea zaidi kwenye mikutano mingine.